Naitwa Fatuma H Kilusu, kampuni yangu ni H Kilusu Enterprises ambayo tayari tumeshaweka barcode, tunaelekea kwenda kwenye TBS, lakini tayari tulishaanza process. Katika shughuli nilizo nayo, bidhaa ambazo nimesajili itakuwa kama bidhaa saba hivi, pamoja na asali mix ambayo hii tumechanganya bidhaa tatu ambayo tumechanganya mdalasini kwa ajili ya kuondoa cholesterol, alafu tumeweka na nini iliki, tumeweka nani mronge ambao ni maua kwa ajili ya kutibu watu ambao waliokwama katika kujifungua, wanawake waliokuwa na shida ambao pia wanagombana kwa kuhusu uzazi, tumeweza kuzalisha watoto mpaka wako vyuo vikuu kwa kutumia asali mix ambayo tunachanganya na dawa za asili ambazo ni nzuri, zimepita katika ukaguzi ambazo tayari zimeshaanza protocol ya kupiga, zina barcode na pia tumeshapitia, tumebakiza kuingia kwenye TBS ambayo ndio inatuunganisha sisi katika kufanya. Lakini kama wakulima wadogo wadogo ambao tunazalisha, tumezalisha vitu mbalimbali ambavyo ni vitu vya asili ambavyo vinapatikana eneo husika, ili pia kuweza kutengeneza viwanda vidogo vidogo kila mahali, ili tuweze kuwanufaisha watu, hasa ukilinganisha mwanamke au familia nyingine yenye shida yoyote. Kwa mfano hapa tuna asali mix ambayo tumechanganya mdalasini, mronge na tangawizi. Nini maana yake? Kwa sababu mdalasini unaondoa cholesterol, ili na nini tangawizi na chini joto lake 37.6 ambayo ni normal temperature likae kwa wakati wote. Alafu na mronge tunatumia kwa sababu ni dawa moja. Mronge kwa aina tano, ila tunachukua mronge aina moja tunaweka hapa. Kwa hiyo tumeshaweza kuzalisha watoto mpaka wakawa vyuo vikuu, kwa wale ambao walikuwa wanaharibikiwa na ndoa zao kwamba hawazai nini na nini, wameweza kuzaa, uhalisia utakuwepo, watoto wako mpaka vyuo vikuu kwa kutumia hizi mali rasilimali ambazo tunazo sisi wenyewe Tanzania, ambazo zinakuwa tiba kama tiba asili, lakini ni miti ya matumizi ambayo tunatumia kila siku. Ishakuwa dawa na imefanikisha. Tano, kuna kitu kinaitwa mchicha nafaka popcorn. Hii husaidia kuongeza vitamini A. Ukizingatia Tanzania asilimia kubwa ya watoto hawana vitamini A, lakini tunapotumia mchicha nafaka huwa unatuletea vitamini A. Unapokosa vitamini A tayari wanakuwa watoto hata shuleni hawaoni. Alafu pia hapo tunapata kwamba wanatumia ina vitamini A, alafu pia inasaidia macho kuona, inaongeza vitamini, kuyeyusha mafuta machafu mwilini. Kitu ambacho kinayeyusha mafuta machafu mwilini, kitu chochote kinachoyeyusha mafuta machafu mwilini kinaruhusu vitamini A kufanya kazi, na yote hii ni faida kukutana labda na maendeleo ya jamii, wametupa elimu mbalimbali. Kwa hiyo na sisi tukazitumia zile elimu kwa ajili ya kufanikisha, na tumezitumia tukawa na mafanikio mazuri kwa kupitia wataalamu tulionao. Pia ndizi kisukari. Cerelac mchicha, tuna uwezo wa kutumia bidhaa bila kutumia sukari. Nani tunatumia bidhaa ndani ya bidhaa. Mfano ukichukua ndizi kisukari na sukari, alafu ukichukua popcorn ya mchicha inakuwa haina sukari, lakini ukichanganya naweza nikapata sukari nikatumia kwenye uji ili kuweza kupata vitamini A. Tanzania tunatolewa vitamini A kwa matone, lakini pia tunaweza kutengeneza vitamini A kwa kutumia rasilimali tulizo nazo. Yote haya ni kwa kupitia wataalamu wa wilaya yetu waliopo na kutupa elimu mbalimbali. Kwa hiyo tumeweza kufanya vitu kutumia kwa familia, watoto wa shule na nini. Kwa hiyo tunakuwa tunapata hiyo vitamini A kwa vitu tulivyo navyo kwa kutumia wataalamu wetu kwa eneo husika. Kama sisi ni Same, wataalamu wetu wanatuhangaisha kabisa kuhakikisha kwamba kile tunachofanya basi kiwe na faida, na ndio maana wanatutoa hata kwenye maonyesho kufanikisha wilaya yetu ili waweze kutumia wengine hivyo, ili tuweze kuwa na mafanikio kama wilaya ya Same, hasa kupata hii vitamini A. Mara nyingi inatolewa.